Diamond yupo na Alikiba pia yupo. Kwa hiyo atakuwa ni msanii wa kwanza Robert katika nchi hii. Sio kufanya nyimbo, kwenye albamu yake kuwepo wasanii wawili ambao ni wapinzani walikuwa wapinzani wakubwa
Kwa
Na huo
kipindi hicho.
sasa hivi sio wapinzani. Kwa sasa hivi sio wapinzani.
Wewe unasikia upinzani sasa hivi?
Kwa hiyo upinzani upo kati ya nani na nani kwa sasa?
Mambo si huja kuoka. Hamna, Diamond sasa hivi hana mpinzani yoyote.
Okay.
Diamond ana daraja lake.
Rais president wa muziki Tanzania.
Unajua ubaya katika nchi hii, ukiona unasifiwa na watu na Watanzania, jitafakari mara mbili. Kwa sababu wengi ambao waliofanikiwa ni wale ambao wanapondwa. Mwakinyo juu kupigana, kafanikiwa hajafanikiwa. Samatta juu mpira, kafanikiwa hajafanikiwa.
Fanikiwa.
Diamond juu kuimba, ndio wao ambao wanapondwa, ndio wao wanafanikiwa. Kwa hiyo ukijua nawe unasifiwa sana, jitafakari mara mbili.
Okay, sawa. Ricardo Momo, umecheza soka nafahamu ulikuwa maarufu at that time, pia mpaka sasa bado ni maarufu kwenye soka, una nafasi yako.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ya, na kwenye uandishi habari una nafasi yako. Za ndani imepenya bwana, tumesema tumekuelewa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Wewe ni mtoto wa Kariakoo, Diamond pia ni mtoto wa Kariakoo.
Naam.
Inasemekana that time unashindanishwa na mashabiki ni watoto wa Kariakoo waliamua hilo kuwashindanisha. Hii story ni ya kweli?
Haya mambo yalianzia huko. Kweli yalianzia Kariakoo. Na mimi nakumbuka ilianzia tena, nakumbuka sasa mimi nilibahatika kukaa hizi kempu mbili hizi. Shakubahatika. Japokuwa kempu moja hii sikukaa sana. Lakini nakumbuka walikuwa wako wamekaa nyumbani tu hivi. Afu mjadala ndo ukaanza kama masia. Wewe huwezi jua, wewe unajua wewe fundi, wewe baya. Wewe vipi mbona zubae, amka wewe, ndo ile akamka naye. Na mpaka unavyoona mpaka sasa hizi.
Okay.
Lakini nzuri, imesaidia sana.
Okay.
Imesaidia kumfanya Diamond afike mbali zaidi na pia imesaidia kumrejesha ndugu yetu katika ramani ya muziki.
Okay, sawa.
Safi sana.
Still, kuna kipindi fulani ulienda airport ukatania na Alikiba na nini. Nakumbuka ile clip ilizua gumzo kidogo kama unaikumbuka wewe mwenyewe kwa 2017 18 hivi. Ukaribu wako na Alikiba mkikutana still bado ni wana, mnapiga story kwa sababu tunatoka Kariakoo.
Unajua kuna biashara endorsement sijui unazosema wewe hizo. Zipo ambazo mpaka za milioni 10 zipo, mpaka milioni 5 zipo. Zipo mpaka za bure chef. Zipo. Sasa kuna wakati msanii akiwepo sehemu thamani yake inakuwa ni kubwa. Hawezi kuja kutokana na thamani aliyokuwa nayo. Ili akitoka yeye mwenyewe anakuwa sasa, ili wenyewe wanasema awe hai kwa jamii, aone kwamba alikuwa labda amefungwa minyororo, sasa hivi yuko huru, hata cha bure atachukua. Yaani za ndani sana nakupa hizo.
Za ndani.
Hata cha bure atachukua. Sasa ukitaka kujua moja ya manufaa ya kwamba wai kile kanufaika au kunufaika, tazama baada ya kupata kile, wale jamaa atakuja tena au kuna wengine atakuja tena, ndio utajua. Tafuta vizuri hapo, tafakari mara mbili utaona.
Sawa. Romy Jons ni kaka wa Diamond, lakini wewe pia ni kaka wa Diamond. Baada ya Romy kuzungumza ile kauli ya kusema huyu awe msanii wa mwisho kushikwa mkono, kwa upande wako wewe uliipokeaje, lakini ulizungumza nini na Romy?
Unajua Romy katoa kutokana na hisia zake. Unajua kila mtu hawezi kuhimili jaziba zake katika nafsi yake kutokana na kile anachokiona kwa ndugu yake anapofanyiwa, kwa sababu Diamond mara nyingi huwa anajitoa sana anapoamua kufanya mambo yake ya kusaidia watu.
Okay.
Mfano hai, kama unakumbuka vizuri, kwa hawa wasanii hawa ambao unaona hivi wamesimama leo hii. Si unaona? Unajua wamesimama. Ukiangalia zile namba za wasanii Tanzania, wa kwanza Diamond, wa pili hata kama akiwa HARMONIZE katoka kwa nani?
Kwa Diamond.
Akiwa Rayvanny katoka kwa nani?
Kwa Diamond.
Atakuja Mbosso, atakuja Sui Zuchu, atakuja Sui Lava Lava, wote ni WCB. Top 10 yote ukiangalia ile ni wasanii ambao Diamond kafanyaje? Tuangalie mfano hai. Hawa wasanii sasa hawa ambao yeye Diamond kawachukua, nao si wana wasanii wao. Tazama zikija namba, unaona wasanii wao. Kwa sababu gani? Diamond hakufanya biashara tu, pia alifanya na utu. Aliwekeza akili, fikra, mawazo na upendo ndani yake. Ilifika pindi Diamond alikaa mwaka mzima, mwaka mmoja na miezi 6 hajatoa nyimbo yote. Ndipo pale alipopigwa hatua na wenzia kina Davido, kina Burna Boy, kina Wizkid. Alikaa mwaka mzima anafanya collab tu na wasanii wake. Lengo ni nini? Kuwapushi waje kule ambapo yeye yupo. Ushafahamu vizuri? Kwa hiyo sasa ukiona kile kitu afu anakuja mtu anaonesha ule upendo wako, thamani alikupa kama haina faida. Kama una moyo mdogo lazima utasema stop. Mfano kama mimi binafsi, mimi kama mimi sasa hivi akija msanii akiniambia nemba simtaki hata kumpokea.
Kwa nini?
Mimi. Sababu nishakufanya hisani kwa mtu. Kukumbuka ikumbuki hisani yangu. Mimi yani. Kuna msanii mimi ndo nilompokea mimi sababu Alimcheki Diamond kwenye WhatsApp, nakupeni story, chukueni za ndani nakupeni. Alimcheki Diamond kwenye WhatsApp, bro, mimi naimba, nataka nifanye nyimbo yako tena. Kumbuka ilikuwa tarehe 25 siku ya Christmas, siku ya Falme 2014. Bro, mimi nataka niperform nyimbo yangu pale, ilikuwa pale Da Live pale.
Agala.
Akamwambia mcheki huyu bwana, akanicheki mimi. Mimi nikampokea pale Mbagala, nikamchukua, nikaingia naye mpaka ukumbini yule bwana, kuingia naye ukumbini, nikamchukua CD yake, nikamuombea kwa yule bwana CD. Akapanda stejini, akanitumia mimi clip. Nikamwambia Diamond, tusimwache huyu mtu. Anajua kuimba. Naomba nitumie nyimbo zako iko ingi. Namchukua na kuja naye mpaka kwa Diamond pale. Diamond hata kitaka kumuona, mimi nabembeleza. Kumbe alikuwa hana pa kulala, nikamwambia Diamond mtu hana pa kulala. Tukamweka ofisini. Nimempigania. Siku inakuja kutoka shekhe. Ndio mwanzo wa bifu mimi ikaanzia hapo. Kwa mpaka leo akija mtu, naambia mbali. Kwa hiyo kuna wakati unavunja mioyo ya wasanii.
Ricardo.
Yaani hawako real yani. Yaani mtu anakuja kwa sababu ana shida. Lakini kumbe ndani nafsi yake inakuwa ni mbaya. Sasa kwa mtu mwingine anashindwa kucontrol hasira zake sababu anakuwa anaona lazima atoe maneno kama fanyaje alifanya Romy. Lakini ukiangalia riziki anatoa Mwenyezi Mungu, sio wanadamu. Mwenyezi Mungu amesema kwamba amejalia kila kitu kuwa na sababu. Huwezi kufunga mlango wa Diamond kusaidia watu. Huwezi jua Mungu kapanga mtu gani asaidiwe na Diamond. Kwa kija mtu mruhusu yeye afanye, sio mkuzuie afanye. Ila wewe bara mimi sitaki kupokea mtu. Ila akienda kwa mtu mwingine usimfunge mlango wa kufanya. Kwa hata mimi nikamwambia kwamba wewe usifunge mlango. Ndio maana jana Tale akatangaza kuchukua wasanii hao. Hilo jambo nilipo kweli kabisa. Kuna msanii kamuona, kampenda, anajua tungo, akasema huyu namchukua nitamsaini. Kwamba hatofunga mlango wa kusaini mtu na lazima ataendelea kusaidia watu. Lengo lake kusaidia watu ili wanamuziki wawe wengi katika nchi, sio waimbe tu, wapate wanawake na wapate maendeleo na mafanikio katika maisha yao. Yes.
Sawa. Ukiangalia Lavalava na Zuchu, Lavalava alikuwa wa kwanza kuingia WCB, lakini ukubwa wa Zuchu sasa hivi na Lavalava uko tofauti. Kipi kinamfanya Lavalava anashindwa kufika level ambayo yuko Zuchu au yuko Mbosso sasa hivi?
Kuna wakati matokeo mkubali na kadari za Mwenyezi Mungu. Ni fanya anachokifanya. Diamond kwa wasanii wengi wamekuwa mwanzo kuimba nchi hii, lakini why Diamond anaonekana ndo namba moja na ndio mafanikio katika muziki. Sio kama yeye ni mjanja au wengine ni wajinga, ni kadari. Mungu ndo kashapanga. Yaani mtu kuwa mwanzo haimaanishi kwamba tutafanikiwa. Wapo watu wana umri mkubwa wazee, lakini hawapati vijana ambao wana hela sasa hivi nyingi sana. Hiyo ni kadari. Kwa hiyo how kapitwaje, imekuwaje, hiyo ni kadari yeye mwenyewe kwa Mungu ndo kashataka kwamba huyu ataishia hapa au ataendelea zaidi. Allah ndiye mwenye kujua. Huenda ikawa labda amemchelewesha kwa sasa ili aje amnufaishe baadaye. Huwezi jua. Kwa sababu msanii kuhit ni nyimbo moja tu. Kapiga tobo lako moja, ya, wewe unaondoka zako. Shafa mzuri. Kwa hiyo tuupe mziki nafasi. Bado hajakwama. Yupo hai, anaendelea kuimba na sasa hivi anaandaa vitu vyake vingi. Tumsikilizie katika nafasi inayokuja, huenda akafika mbali zaidi kuliko ambayo unaowaona. Hivi unajua kwamba Rayvanny ndo msanii pekee mwenye tuzo ya BET? Rayvanny alikuwa msanii wa nani? Mpaka sasa hivi ni msanii wa Diamond. Lakini mwenye tuzo ya nini? Ya BET. Diamond anayo.
Sana.
Ushafahamu mzuri eh? Kadari hizo.
Okay.
Mheshimu kadari muda mwingine.
So speak kwamba mpaka sasa hivi ni msanii wa Diamond, hajaterminate mkataba, si ndio?
Ndio.
Na hizi endorsement za Zantel, sio ya Zamuka, still Diamond anapata asilimia zake.
Hiyo sifahamu kwa sababu mimi kuna na mwisho wangu ambao kufika. Ngoja nikufundisheni, nikupeni elimu moja nzuri tu. Mwisho wangu mimi kama ulikuwa mwisho wa Jibril. Kuna sehemu alikwenda na mtume wewe mpaka mbingu wa saba, kama Muhammad msifiki huko. Mwisho wangu hapa. Ndio mimi. Yaani kuna sehemu siwezi kuingia kwa sababu ni makubaliano ya management kuu na msanii. Mimi kazi yangu kwamba tumchukue huyu mpeleke sehemu fulani, shughuli imeisha. Kwa hiyo sifahamu kwamba labda navyojua mimi mteo hujaingia. Kama mteo ungeingia mimi ningepata. Maana mimi na percent yangu pale ningepata mteo kama ungeingia. Mpaka sasa hivi kwenye akaunti yangu hakusoma bado. Kuna maana kwamba bado hakulipia kuweza kutoka kimkataba. Kwa kwamba hizo show anachukuaje, analipaje, wanafahamu mwenyewe huko mbele, yes.
Sawa.
Nashukuru sana jamani, na mimi niwahi na elimu ndani jamani. La.
Za mwisho Ricardo, za ndani kabisa ambazo uliwahi kutufunulia mwenyewe kwamba umesema ni wakati sasa wa brother kumshawishi mdogo wake kupata tulizio la sema no, ulisema ni wakati sasa kumshawishi brother kupata mke.
Yaani mimi kuimba.
I mean, hatujamuona Diamond Platnumz kuingia katika maisha ya ndoa, na ukasema kwa sasa ni wakati sahihi,
Wewe lini kwamba mimi namshawishi?
ukasema ni wakati sahihi wa kumshawishi Diamond Platnumz kuingia katika ndoa.
Mimi mwenyewe sikushawishiwa na mtoto kuoa. Nimeoa kwa raha zangu na starehe zangu. Kwa nini nikamshawishi mtu kwa starehe zake? Kwa sababu ndoa ilivyo mara nyingi, ndoa waweza kumpangia mtu muoe mtu fulani.
Siku nyie mkasherekea pale, mkimaliza kiingia ndani anabakia tu hawa. Ehe, kwa hiyo ndio maana tunaomba yani waoweni watakaowavutia. Si ndio? Yani atakayekuvutia, sio watu watakayemvutia. Yaani wewe mara nyingi unaweza kama mimi nataka nioe yule ambaye atakayenivutia. Kwa hiyo na yeye pia muoe atakayemvutia yeye kwa wakati wake na muda wake. Sipo hapa kwa ajili ya kumpangia mtu kuoa. Ah, sio kazi hiyo. Hata Mungu mwenyewe hajasema hivyo. Kasema kwamba ndoa sio faradhi, yani sio lazima. Ndoa ni sunna, ila sunna yake kama utaweza kujizuia usifanye zina, sawa. Kama huwezi ndio unapoingia ulazima wa kuoa hapo. Kwa hiyo nini sasa mimi nimlazimishe jamani? Eti Sheikh.
Sawa,
Bwana mtu mbaya huyu.
kama kaka wa Diamond Platnumz.
Mtu kafunga account.
Kama kaka wa Diamond Platnumz, tumeona kuna kipindi Diamond alitangaza ujio wa ndege, lakini tunashangaa imekuja helikopta. Watu wakaanza kujiuliza Diamond akanunua helikopta na asinunue ndege ambayo
Wote vipo hivyo vitu. Hivyo vitu vipo kwa sababu wakati una plan kuchukua ndege, anakwenda pale kwenye ndege akakutana na dili hiyo ya helikopta. Akasema siwezi kuiacha, nabeba na hii. Yaani hii imekuja baada ya ndege. Sasa ndege ina mambo yake, ina muda wake mpaka ifike. Lakini ile kitu ambacho ni tayari kipo. Kwa ni kukulipia na kukichukua. Ndio maana muona kimekuwa cha kwanza kufika. Lakini vitu vyote vipo kama na nafikiri safari ya kwanza itakuwa nafikiri Nairobi kwenye birthday ya NJ. Yes, no doubt tumepita hiyo.
Thanks for your time.
Thank you so much.